Wazuri, utazaa mamburura kama wewe. Mwanangu tulia, mwanangu tulia, tulia, binti tulia. Wakati wa Mungu ukifika utafika. Mabinti niwaambie kitu kimoja. Mabinti wao mnajichanganya akili, mnahisi kuwa mkiwapo wanaume milioni kwa ndo watawapenda. Acha ujinga, hakuna. Nisikize, moja ya kitu kinachomfanya mwanaume aoe, yaani ni wanaume wachache ambao wanaoa huku akiangalia vision, huku akiangalia kwamba huyu mwanamke anakuja kunisaidia kwenye eneo. Jambo la kwanza ambalo mwanaume yeyote, hata mimi nitakapotaka kuoa, moja ya kitu ambacho nitatarajia kwa mke wangu ni sex. Hiyo ndio jambo la kwanza. Au mengine baadaye tutaanza kupanga plani za huduma na vitu baada ya. Kwa akili ya mwanaume inajua kuwa kinachomfanya aoe cha kwanza ni apate sehemu yake ile, akiipata. Ndio maana mnajichanganya mabinti, mnahisi kuwa mkishapatia wanaume milioni ndo hata hakuna. Yaani sikize, mwanaume alivyo akishapewa ile sehemu akaionja, imeisha, kiu inakata. Mimi nimefanya counseling sana vijana, mabinti wengi, vijana wa kiume wengi nimekutana nao. Akamwambia mimi aliponipa tu mwili wake nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nina mpango wa kumuoa, lakini aliponikubalia tu nikaujua hapo hapo nikamchukia, nikaanza kumuona ya na yani, kama unahisi kuwa binti kuwa kumpa mwili wako mchumba wako ndo kigezo cha kunani cha kukoa, wewe utazalia nyumbani, utaolewa utazalia nyumbani mpaka unakufa, hautaolewa. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza hilo, jambo la kwanza. Jambo la pili, kigezo cha pili cha kuwa wewe ni mburura, una akili. Biblia imesema hivi, Zaburi 14:1 anasema mpumbavu asema moyoni, mpumbavu asiye na akili, mjinga asema moyoni kuwa hakuna Mungu. Zaburi pia 54:1 anasema mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Kwa hiyo
Jambo la pili ambalo mbingu zinakutambua kuwa wewe ni mburura, wewe ni kichwa maji, ni ufike hatua useme kuwa hakuna Mungu. Yaani mtu yeyote anayesema kuwa Mungu hayupo, huyo ni mbingu zinamuona ni kichwa maji, ni mpumbavu. Kwa usije ukaropoka usiku tu ukiona kuwa Mungu hayupo, yaani wewe ushakuwa zero. Hata kama ungekuwa na PhD, ungekuwa na masters, ungekuwa na madigrii 50, wewe ni kichwa maji mbele za Mungu. Hauna chochote, hauna akili yoyote. So Bible imetaja maeneo mawili ambayo ukifanya miongoni mwa hicho kitu, yani Mungu anakuona wewe ni zero, ni zero, yani 0%, yani huna akili, maji tope ilipo kwenye akili yako. Ogopa haya mambo mawili, ogopa dhambi ya zinaa, ogopa kumwambia kusema kuwa Mungu hayupo. Utapona katika jina
la Yesu. Amen.